Habari za uzima, ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninapenda nijibu maswali kuhusu binti kupata ujauzito pindi unapokuwa unamwamini Mungu katika roho na kweli, lakini kwa bahati mbaya unajikuta umeangukia kwenye mtego wa mwovu shetani kupata ujauzito nyumbani au kuzalia nyumbani. Changamoto kubwa imekuwa ni kutengwa kanisani. Hapana. Kumekuwa kuna mataratibu makanisani, kila kanisa huwa lina taratibu zake. Kila makanisa huwa yana taratibu zake. Baadhi ya makanisa kwamba mtu akishapata ujauzito au akatenda dhambi ya namna yoyote, lakini anakuwa anatengwa. Lakini baba yetu anasema kwamba yeye ni mwingi wa rehema na huruma na usahau mabaya, hakumbuki kabisa. Inafatana, unaweza ukawa ni binti ndiyo, umejikuta umedondokea kwenye huo mtego, haukutegemea kwamba utaweza ukazalia nyumbani, hukutegemea kwamba utawadhalilisha wazazi, lakini ndio imetokea kwamba tayari umeshapata ujauzito, umetengwa kanisani. Lakini ndani ya moyo wako ukawa unasikia ile kujihukumu kwamba nimekosea, lakini ukawa unajisikia roho ya toba ndani yako. Usiogope wala usisite. Nenda kwa kiongozi wako wa kanisa, mwambie ninatambua kwamba nimekosa, nahitaji kutubu, nahitaji kufanya toba. Urudi kanisani. Kwa sababu pia kusema kwamba nimetengwa, unakaa na ujauzito nyumbani mpaka unakuja kujifungua, huwezi jua mwovu anavyokuja huja kuiba, kuharibu na kuvunja. Umeelewa? Kwa hiyo hapo anakuwa ameshaiba, lakini huwezi jua nini litakalotokea mbele. Ndio umebahatika kupata huo ujauzito, ndio tayari kwamba umeshatenda dhambi, lakini unajisikia roho ya kuomba msamaha, unajisikia roho ya kutubu mbele za Mungu kwamba umekosea, unataka kurudi kanisani. Rudi, nenda kwa kiongozi wa kanisa, mwambie nimefanya 1 2 3, lakini baba na hakika ninajutia kuhusu hili, nahitaji kufanya toba kwa Mungu wangu aliye hai. Fanya toba, rudi tena kanisani. Hiyo kutengwa ni kwa sababu tu labda pengine wanahisi kwamba umefanya kosa, labda pengine utarudia kosa. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akapata ujauzito akasema basi mimi sitaki tena kusali tena, lakini nakushauri tu kwamba usikatishwe tamaa. Kupata ujauzito sio ndio kwamba kumwacha Mungu. Kupata ujauzito huo ni mtego, pengine ulikuwa labda mwaminifu tu siku zote, lakini umejikuta umeingia kwenye huo mtego na umepata ujauzito. Usimwache Mungu. Kama unajisikia una roho ya toba, nenda omba msamaha, omba toba, lakini hakikisha unapofanya toba usifanye toba ya kinafiki. Fanya toba ambayo inatoka ndani ya roho yako, ndani ya moyo. Tambua kwamba Baba nimekosea, ninatambua babangu una huruma, ninatambua wewe ni unasahau mabaya, hukumbuki kabisa. Nisamee, naomba unioshe, unitakase kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Mungu atakusamee. Mungu wetu ni mwaminifu na utarudi kanisani. Utakuwa ukisali na kumwabudu Mungu mpaka pale utakapojifungua. Lakini kukaa nyumbani ni hatari zaidi, kwa sababu kule utakutana na changamoto za kila namna, na hizo ndizo upelekea mabinti wengi kujikuta anaingia kwenye magrupu mabaya. Anaweza kujikuta anashauriwa kutokana na zile stress kwamba ametengwa kanisani, labda ndugu pengine wamemkataa, kwa anajikuta anaenda kutoa mimba, au kama hajatoa ujauzito anajikuta anajifungua mtoto, ndio wengi wanaenda kutupa majalani. Hapana, hilo ni kosa ambalo umekosea, lakini Mungu wetu ni Mungu wa kukusamehe pindi ambapo unatambua kwamba hapa nimekosea na ukafanya toba ya kweli, unarudi kanisani. Kwa hiyo usijisahau binti kusema kwamba bala nimepata ujauzito, pengine sifai, labda nitatengwa. Hapana, utatengwa na wanadamu, lakini Mungu hawezi kukutenga. Mungu wetu ni wa huruma. Kuna damu ya Yesu Kristo ambayo inaweza kukusafisha. Maana ametuambia katika Yohana 15, ni sura ya 15 kitu kama hicho, kwamba ni upendo wa namna gani mtu kufa msalabani kwa sababu ya rafiki zake. Kwa hiyo wewe ni rafiki bado wa Yesu, haijalishi kwamba umekutana na mtihani wa namna gani, kikubwa ni kurudi magotini. Na ndio maana tunasali sala ya Bwana kila siku kwamba Baba yetu uliye mbinguni, utusamee kama na sisi tunavyowasamee. Kwa hiyo rudi magotini, muombe Mungu msamaha, omba msamaha, omba damu ya Yesu Kristo akusafishe, akutakase, rudi kanisani. Na we binti ambaye unanitazama, pengine sio mjamzito, lakini unasema kwa sababu anasamee, ngoja na mimi nipate ujauzito. Hapana. Pindi mwenzio anapopitia changamoto kama hiyo, ameshapata ujauzito na ametengwa na anatafuta tena nafasi ya kurudi tena, wewe ambaye umebahatika, mshukuru Mungu kwamba nashukuru Mungu kwa kunitunza mpaka leo, umenitunza mpaka leo, sijaangukia kwenye changamoto kama hii. Naendelea kumuomba Mungu asubuhi, mchana na jioni ili akuepushe katika huo mtihani. Lakini usiseme kwa sababu huyu kwa sababu amepata ujauzito na ameomba msamaha, amesamehewa na anasali, na mimi nifanye hivyo. Hapana. Ukiona mwenzio ananyolewa, zako tia maji. Mshukuru Mungu kwa sababu huo mwenzio kaangukia ni mtego, na kila mtu ana majaribu yake. Na tukumbuke tu kwamba majaribu Hayafanani. Kwa hiyo unapomwona mwenzio kapata ujauzito na ameomba msamaha, usiseme kwamba na mimi ngoja nikafanye na mimi niombe msamaha. Hapana. Bali endelea kumsogelea Mungu zaidi na zaidi, na endelea kumshukuru Mungu zaidi na zaidi kukutunza na kukuepusha na mitego yote kanisani, na mitego yote ya ibilisi shetani. Haujafanikiwa mpaka siku ya kupata ujauzito. Endelea kutunza heshima yako kama binti, endelea kusimama na kweli ya Mungu. Mungu atakupa kilicho sahihi wakati wako sahihi. Ukifika wa Bwana utapata mume. Kwa hiyo binti usije ukaiga. Lakini hii nimezungumza kwa wale mabinti ambao tayari ameshapata ujauzito na anajiona kwamba hafai, au labda mtu kafanya dhambi katengwa. Hapana. Hayo ni mataratibu ya kanisa, lakini kibiblia hapana. Mungu wetu ana huruma, unarudi na kuomba msamaha. Kikubwa tu usifanye toba ya kinafiki, fanya toba toka ndani ya roho yako kwamba nimefanya kosa, yes, lakini ninahitaji kusimama katika kweli. Mwenye haki huanguka mara saba lakini husimama tena. Kwa hiyo haijalishi umeanguka wapi, haijalishi umekutana na changamoto gani, lakini muombe Mungu, omba toba katika roho na kweli. Mungu wetu ni mwenye huruma, atakusikia na atakusamehe, atakutakasa na yote. Kwa hiyo binti, usijisahau, haijalishi umefanya dhambi ya uzinzi, dhambi ya namna gani, lakini kama unajisikia una roho ya toba ndani yako, tubu, simama, maana kwa Yesu pekee ndio sehemu sahihi. Kwa sababu hata ukisema kwa sababu nimetengwa na kaa nyumbani, haya, kwa hiyo ina maana wewe tayari uko tayari kwenda jehanamu. Na hakuna awezaye kufika kwa Baba isipokuwa kwa Yesu Kristo. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, husahau mabaya, hakumbuki kabisa. Kikubwa omba roho ya toba. Kwa hiyo binti, usijisahau, bado una nafasi nyingine, pamoja kwamba umepata ujauzito, pamoja kwamba umezalia nyumbani, bado una nafasi ya kuendelea kumtumikia Mungu wetu. Mungu wetu ni wa huruma. Huko iko damu ya msalaba. Yuko rafiki mwema aliyekufa kwa sababu ya rafiki zake. Kwa hiyo simama na Mungu na Mungu akutetee, akutetee zaidi na zaidi. Na pindi utakaposimama, simama katika kweli ya Mungu na muombe asubuhi, mchana na jioni, ili akuepushe tena kwenye hiyo mitego isije ikatokea tena. Na usijali kwa sababu baba nimezalia nyumbani sitapata mume. Hapana, mume utapata tu endapo utaendelea kusimama kwenye kweli ya Mungu, kwa sababu ninaamini kama huo ni mtihani, lakini chema kilicho chako kipo Mungu amekuandalia. Kwa hiyo endelea kuwa strong, endelea kuwa jasiri katika Bwana, endelea kusimama na kweli ya Mungu. Usikatishwe tamaa na wanadamu, hawana mbingu ya kukupeleka, lakini Mungu mwenyewe ndiye ana mbingu ya kukupeleka kupitia Yesu Kristo. Sasa kama yeye amesema kwamba ana mbingu ya kukupeleka, mwanadamu ni nani?